Micky TV Online.
Halo Tanzania, mambo vipi bwana? Hii ni Micky TV Online. Leo tupo katika kipindi chetu kile kile ambacho tunakijua, Cheche za Mtaa. E bwana, leo nipo katika uwanja wa shule ya msingi Nata ambapo kuna timu mbili za kike zinacheza bwana, au vipi? Tushazoea kuona ni football inachezwa na wanaume, lakini leo hii ni wanawake ndio wanacheza mpira wa miguu bwana, au vipi? E bwana, leo nitafanya kipindi ambacho nitahoji wachezaji mbalimbali ambao wako hapa katika uwanja leo kwa ajili ya kuchuana bwana, au vipi?
Micky TV Online.
Habari yako? Mzima?
Na mimi nionekana nakuruka begi.
E bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema aka Mama Eze.
Mama Eze. E bwana, hii ni timu gani ambayo naongea nao hapa sasa?
Hii ni timu Nata Ranger wanawake.
Nata Rangers. E bwana, I say jamani, ni ajabu sana sababu tushazoea kuona mpira wa miguu unachezwa na wanaume tu. Leo hapa kuna Nata Rangers ambao inacheza mpira wa miguu bwana, ni wanawake hawa. E bwana, wewe unacheza namba ngapi kwenye timu yako?
Mimi nacheza beki.
Beki. Unamaanisha namba 5.
Namba 5. Yeah.
E bwana, sawa. E bwana, timu yenu ina wachezaji wangapi mpaka sasa?
Sisi tuko 16 hivi.
16.
Yeah.
E bwana, timu yenu imeanzishwa lini na mlifikiria nini kuanzisha timu ya kike wakati tunajua mpira wa miguu unachezwa na wanaume?
Asante. Kwanza kabisa sisi kama wanawake tulianzisha timu kwa ajili ya mazoezi ya kwetu sisi wenyewe.
Ndio.
Vile vile tumeona kwamba wanaoweza kucheza mpira wa miguu si wanaume tu, hata wanawake pia tunaweza kucheza. Hivyo tunajiamini na tunaweza kufanya.
Asante sana dadangu. E bwana, huu ni beki wa timu ya Nata Rangers. Nimetoka kuongea naye, amesema kwamba ni yeye waliona waanzishe timu ya mpira wa miguu sababu moja ya advantage ambao wanapata ni mazoezi, cha kwanza kuweka mwili sawa. Pia tofauti na mazoezi pia huwa wanaweza kujiingizia kipato. Na unakosea dadangu?
Ndio hivyo.
Yeah. E bwana, asante sana kwa ushirikiano wako.
Na kocha wao hapa.
Asante.
Yeah. Next.
Na kocha wao.
Umenikimbia.
Micky TV Online.
E bwana, Tanzania, hii ni Micky TV, tunaendelea na kipindi chetu ambapo nimehama bwana kutaka kuongea na boss is not boss, beki wa timu ya Nata Rangers, nahamia kwa mwingine. Habari yako?
Salama kaka, habari yako?
Mzima?
Mimi wa afya kabisa.
Je, hebu ongea na Tanzania kwanza, uambie wewe unaitwa nani na hivyo yani.
Kwa majina yangu mimi naitwa Juliet Ayubu au Mrs. Ayubu. Ni mama mwenye familia ya watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Je. Yeah. Sawa sawa. E bwana, hii ni Micky TV Online ambapo inafanya vizuri online YouTube na maanisha. E bwana, hapa tuko kwa ajili ya kujua wewe ni nani katika hii timu ya Nata Rangers.
Mimi ni kama mchezaji.
Kama mchezaji
Ndio. Ni mchezaji ambaye anacheza namba 2.
namba 2.
Ndio.
E bwana, kwa nini uliamua kujiunga na timu ya mpira wa miguu wakati tunajua mpira wa miguu unachezwa na wanaume?
Mimi nilishawishika kwa sababu toka kipindi cha shule ya msingi nilikuwa ni mpenzi sana wa mpira wa miguu na nilikuwa nacheza na nilikuwa naweza. Kwa hiyo baada ya miaka kupita nikaja kukuta kwamba kumbe wanawake bado tunaweza, hata kama mtu umeolewa, una familia yako, unaweza ukacheza, na nikashawishika kwamba ni vema niendelee kushiriki na kujiunga kama hivi.
Yeah. Sawa, basi swali la kizushi ambalo nitakuuliza ni kwamba unawezaje kugawa muda wako kutunza familia na kwenda zoezini, sababu tunajua mpira wa miguu unahitaji mazoezi ambayo ni ya kila siku labda.
Najituma na kwa sababu nathamini kazi, najituma kwa sababu naupenda mpira. Nawahi kuamka, nafanya kazi zangu mapema, inapokuja kufika muda wa mazoezi na hudhuria mazoezi kama kawaida.
Je, ni nani alikuinvite kuingia kwenye mpira wa miguu? Nani alikushawishi?
Nina wifi yangu anaitwa Emily Ndolingo ambaye ni Maendeleo.
Je, Bi Maendeleo. E bwana, hii timu ilianzishwa lini labda? Hii ya Nata Rangers.
Hii timu imeanzishwa baada ya sikukuu ya wanawake duniani.
Yeah.
Tukasema ni bora tukaanzisha mpira wa miguu wa timu ya wanawake, tukaanzisha timu hii, na siku ya hitimisho la siku ya mwanamke duniani tulikuwa na mashindano pia, tulishindana na timu ya Mwabangu na Nata Ranger.
Ndio. Yeah. Ndio.
Vile vile tuliopoa ushindi wa netball kama tulivyoibuka nao leo, na tulicheza pia mpira wa miguu.
Yeah. E bwana, hongera sana dadangu.
Shukuru.
Yeah, asante sana kwa time yako. Hii ni Micky TV Online ambapo unatupata YouTube. Andika Micky Entertainment utaona video ambazo zinauploadiwa kila siku kabisa. E bwana, na hama. Je, kuna dadangu hapa ambao nilimkimbia kipindi kile sababu hakuna jezi bwana. Au vipi? Je, naona karudi.
Kwa sasa hivi anayo.
Mambo?
Poa mama.
Mzima?
Mzima, habari ya wewe?
Niko fresh. Sitaki kukuuliza jina sababu hata mwanzo uliniambia.
Kwenu hapo.
Eh bwana, mimi nataka nikupe fursa tu wewe kuambia Watanzania unataka uongee nini mbele ya kamera yetu.
Yaani cha msingi ni tu ni kwamba kufanya mazoezi, ndio kama hivyo unavyoona leo tuna timu na tunashindana, tumeshinda, ushindi tumechukua sisi, na tarehe 8 pia tunacheza.
Yeah. Yeah. Wewe unacheza namba ngapi kwenye timu yako?
Wiki iliyopita nilikuwa goalkeeper ambaye ilikuwa ni tarehe 8 siku ya wanawake duniani.
Ndio. Ndio.
Leo nitacheza namba 4.
Namba 4. Unategemea kuipiga timu pinzani magoli mangapi?
Kama yote 5, 6, yote.
Magoli 5 6. Haudanganyi kwa sababu tumeshazoea magoli 5 6 7 8 9 10 ni kwa wanawake, yani wanavyotumbukiza kwenye netball. Au na yenyewe unalinganisha kama ndo netball?
No, yani ni kama kufanya mazoezi.
Yeah.
Mazoezi, kufanya mazoezi mwili unakuwa imara. Kwa unapopiga mpira upige sawa sawa kabisa.
Okay, kwa hayo magoli 5 yanafungwa na nani? We mwenyewe au nani?
Timu ya nani, timu wanafunga mtu yoyote.
Mtu yote.
Ila tunavyojua kwamba anafunga namba 10, namba 9, wanafunga wale namba 7.
Yeah. Kwa okay, kwa hiyo umechenga hapo. Nilikuwa nataka nikuulize wewe umejiandaa kupiga magoli mangapi kwa leo?
Kiukweli labda ni Mungu kwanza, Mwenyezi Mungu kama atanijalia ama ni hata matatu tu atanitosha.
Yeah. Kwa hiyo unamaanisha haujiamini amini, ndio maana hauna jibu kamili yani.
Najiamini.
Yeah.
Yes.
Sasa kwa hiyo unawaambiaje Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Micky TV online?
Mimi nawaambia kwamba leo jamani, ndio kama mnavyotuona hapa leo tuko uwanjani hapa Nata Primary hapa tunafanya wanalii. Tuna mechi kali ya wanawake. Kwa mwanamke asidharauliwe jamani.
Yeah, mwanamke anaweza bwana, bila hata kuwezeshwa siku hizi wanasema hivyo.
Micky TV Online.